Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ahbabi fillah, قال المصنف رحمه الله: وتقسم الغنيمة بعد ذلك على 5 أخماس، فيعطى 4 أخماسها لمن شهد الوقعة، للفارس 3 أسهم، وللراجل سهم واحد. أسمى مصنف رحمه الله تعالى katika fasli hii, وتقسم الغنيمة بعد ذلك, kisha hugawanywa ghanima baada ya vita kumalizika. Ghanima ni zile mali ambazo zinazopatikana baada ya mapambano, zile mali zinazopatikana baada ya vita, ambavyo vita hivi vinakuwa baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yani jihad. Sasa zile mali ambazo zilizopatikana baada ya vita kumalizika, Waislamu wakazipata, ndizo zinazoitwa ghanima. Utaona kuna tofauti baina ya ghanaim na baina ya fai. Fai ni mali vile vile zilizopatikana lakini bila mapigano. Ma afaa Allahu ala rasuli wa ma afaa Allahu ala rasuli, hii ndio inaitwa fai, zimepatikana bila kupigana. Lakini ghanima ni amwal ambazo wameziacha imma kwa kushindwa makufar, au pengine bimaana kuwawa, au wamekimbia walipoona vita vimekuwa vikali, wamelemewa, basi huacha zile mali wakaenda zao, zino zinazoitwa ghanima, itwa ghanima. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa. Sasa sema ghanima inagawanywa baada dhalik, ay baada ya ile ghazwa, baada ya vita, ala khamsati akhmas, yani mafungu matano. Mafungu mangapi? Matano. Fayu'ta arba'atu akhmasiha, moja yani katika yale mafungu matano, mafungu manne yanagawanywa liman shahida alwaqa, kwa wale wapiganaji. Yale mafungu manne kwenye matano yanagawanywa wale waliopigana ile jihad, mujahidun. Mara nyingine dhahabu au fidha, yaweza kuwa pengine wamekuja na wanyama, mbuzi, ngamia, na zile dir'i zao, hajat kathira yani. Kwa hivyo wale ambao Waliopigana ndio hugawanyiwa ile arba'atu akhmasiha. Kisha akasema lilfarisi thalathatu ashumin, kila aliyepigana na aliyepanda farasi, yani yule mpiganaji ambaye katika kupigana kwake alitembea au alikuja na farasi. Tumeelewana? Kuna wengine ambao labda wamekuja na ngamia au wametembea kwa mguu, lakini kuna wale ambao wana vipando, walikuja katika vita na mtu ana kipando chake. Sasa huyu anapata mafungu matatu, thalathatu ashumin. Katika kugawanyiwa anapewa mafungu mangapi? Matatu. Walirajili sahmun wahid, ama yule aliyekuja kwa miguu yake, yeye anapewa fungu moja. Aliyekuja na farasi kipando, yeye atapewa mafungu matatu. Na yule aliyetembea, aliyepigana, aliyetembea kwa miguu na kupigana kwa miguu yake, huyu anapewa fungu moja. Asema Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah, dalili ya hizi ghanima na namna ya kugawanywa ni kauli Allah subhanahu wa ta'ala, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsah, fi surati al-Anfal, kwamba fahamuni, mujue kwa yaqeen ya kwamba kile mtakachokipata nyinyi ghanima, basi mujue ya kwamba fa anna lillahi khumsahu walirrasul, fungu la tano ni la nani? La Allah. Kwa hivyo gawanywa mafungu manne, ai mafungu matano afwan, manne yanagawanywa wapiganaji na lile moja linapewa nani? Lillahi wa rasulihi. Sasa lillahi wa rasulihi linapewa nani? Sawa, napewa wale ila ali bait mtume, mayatama. Allah kwani yachukua nini? Sawa, maksudi yake inagawanywa kwa wale watu ambao hali zao wasiojiweza. Alafu na nasibu ya mtume inapewa kwa ali baitihi sallallahu alayhi wasallam, fa anna lillahi khumsahu walirrasul. Hivyo ile khumus, fungu katika khumus inagawanywa lillah wa yatama wa ghairihim, na ile nyingine ya rasul, fungu la mtume sallallahu alayhi wasallam linapewa nani? Pewa wale ambao ahli baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Daqiq rahimahullah, adafa al-ghanima ilayhim, asema wa'lamu annama ghanimtum, kwa hivyo amenasibisha ghanima kwa wao. Thumma ja'ala al-khumus lighairihim, kisha akajalia khumus ni la wengine. Fadalla ala anna al-baqi lahum, kwa hivyo ikiwa ile khumus ni lillahi walirrasul, yale mafungu manne katika khumus ya nani? Ya wale wapiganaji. Tayib, lilfarisi thalathat ashumin walirajili sahmun, yule aliyepigana kiwa katika kipando basi anapewa mafungu matatu na yule aliyetembea fungu moja. Dalili ya haya nini? Lima rawa Nafi' an Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Ashama lirrajuli sahmun walilfarisi thalathatu ashumin, sahmun lahu wa sahmani lifarasihi. Hadha alhadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam aligawanya ghanima, akajalia lilfaris ana mafungu matatu. Fungu moja ni lake yeye, yani amelipata kwa ajili yake. Wasahmani lifarasihi, na mafungu mawili kwa nini? Kwa yule farasi yake. Hivyo amepata nasib tatu. Na yule aliyetembea kwa mguu ana sahm moja. Na hii hadithi inda al-Bukhari na Muslim. Kadhalika maneno kama hayo au qisma kama hiyo imepokewa na Umar na Ali na Umar ibn Abdul Aziz, kadhalika ammat al-fuqaha, ulama au mafuqaha, isipokuwa Abu Hanifa, fa innahu yaqulu lilfarisi sahmani walirajili sahmun. Abu Hanifa yeye anasema ya kwamba lilfaris mafungu yake ni mawili, lakini yule aliye rajil aliyetembea ana fungu moja. Au amekhalif nini? Amekhalif nas, sio? Amekhalif dalili yani. Anaki hadithi عند البخاري ومسلم من حديث صحيح haina ishkal. Hivyo al-Imam Abi Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi khalafa an-nass, na akikhalif nas tufuata nas, tutaiacha kauli yake. Sawa, tufuata nas, tutaiacha kauli yake rahimahullah. Naam. Qala rahimahullah, wala yushamu illa liman istakmalat fihi khamsu khisal, wala hatopewa hisa yake au kupewa fungu, yani ile kugawanywa, hatopewa mtu fungu lake ila yule ambaye aliyekamilisha sifa tano, bimaana katika wapiganaji ili apate nasib lazima amekamilisha sifa tano. Al-Islam, sifa ya kwanza ni awe ni Muislam. Tayib, sifa ya pili al-bulugh, awe ni baligh. Baligh tumemtoa nani? Sabi, yule ambaye kijana mdogo. Ala sabili almithal, lau mpiganaji amekuja na mtoto mdogo mathalan, basi yule mtoto hatopewa fungu. Tayib, wal aqlu kadhalika, awe ni mtu ambaye ana akili. Hapo tumemtoa nani? Almajnun, mwendawazimu. Mwendawazimu la yu'ta sahmun, la yu'ta sahm. Thumma alhurriya, hurriya, awe yuko hurun. Kwa hivyo tumemtoa nani? Alabd, mtumwa. Lau mwenye kupigana labda amekuja na mtumishi mathalan au mtumwa wake khadim, basi yule mtumwa la yu'ta shay, al-abd la yu'ta shay, labda amembeba kwa sababu ya kumshikia farasi au sababu ya kumtazama, naam, la yu'ta shay. Tayib, wadhukuria, awe ni mwanamume, kumaanisha almar'a hapewi sehemu au hapewi share au hapewi saham katika saham ya ghanima.
Fa in ikhtalla shartun min dhalika rudikha lahu wa lam yusham lahu. Sema lau likapungua sharti katika masharti haya matano, rudhikha lahu, yani utafutiwa kitu pale akapewa, huchotewa kama umeelewana, labda zachukuliwa kitu kidogo pale akapewa kumpa kama moyo, lakini si kwamba ni fungu lilo anapewa. Sawa? Naam. Walam yusham lahu, na wala hawekewi fungu hasa kama anavyogawanya mafungu ya wale wapiganaji. Asli au dalili ya kubaleghe yote haya ni hadithi ya Abdullah ibn Umar ambayo imetangulia jana, aliposema uridtu ala rasulillah wa ana ibnu 14, nimepelekwa kwa mtume au mtume ameoneshwa mimi, yani amepelekwa kwa mtume kwamba huyu atakiwa kushiriki katika vita nikiwa na umri wa miaka 14. Faraddani, akanirudisha, akanikataa. Na alipofika na miaka 15 akakubali. Wa uritu wa ana ibn 15 sana faajazani. Mtume akasema sasa huyu aweza kuingia katika mapambano. Hadha alhadith inda al-Bukhari wa Muslim. Lakini kama tulivyosema, wakihudhuria hawa, mfano mtoto mdogo, manduna albulugh, majnun, mwanamke, yani yuradhakh lahum kama tulivyosema. Waradhqu huwa maluhu yu'tihi al-imam liman la yastahiqu as-sam, yani ni kitu kama tulivyosema mali ambayo anapewa imamu, yani waliul amri anampa kwa yule ambaye hastahiki nini fungu katika zile fungu za wapiganaji, kama mtoto mdogo, mtumwa, murahiqun wan nisa, kufar wa ghairiha. Naam. Sasa hiyo makadirio anayekadiria nani? Ni waliul amri, ndiye anaona kwamba kitu fulani cha wafaa wapewe watu hao. Wayuqsamu lahu alkhumus ala khamsati ashum. Sasa na ile ghanima yuqsamu lahu alkhumus ala khamsa. Sasa ile khumus yenyewe, ile fungu la tano linagawanywa mara ngapi? Mara tano. Sawa. طيب، يقسم له الخمس على خمسة أسهم. Ile khumus sasa, ile fungu la tano linagawanya mara tano. Sahmun li rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kuna fungu, afwan, sahmun aywa li rasulillah. طيب, fungu kwanza linapewa yani la mtume sallallahu alayhi wasallam, yusrafu ba'dahu fil masalih, na hili hutumika katika masalihi ya Waislamu, kama masalih ya Waislamu. Tayib, hiyo fungu la kwanza katika yale mafungu matano, sahamun li rasulillah yusrafu ba'dahu katika masalih, kwa kauli ya Allah, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasul walidhil qurba waliyatama walmasakin wa ibn sabil. طيب، وروى ابن عباس وابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله يقسم الخمس Ala khamsa. Mtume alikuwa akigawanya ile khumus makundi matano. طيب، وذكر الله تعالى تبركا بالأقسام يذكر اسمه فيضرب سهما لرسول الله في مصالح المسلمين. Hivyo ili Allah subhanahu wa ta'ala ametaja jina lake, fa anna lillahi, sio khumsa, tabarrukan, yani bil aqsam, kwa kutabarak vile vigawanyo, ndo akataja majina ya wale watu ambao wanafanya nini, wanaopewa. Yadrib sahmun li rasulillah, katika masalih ya Waislamu, masalih ya Waislamu amma, wa arzaqi alqudat, vile vile zile nafaka za makadhi. Hivyo kuonesha kwamba kuanzia wakati ule makadhi walikuwa wakipewa kitu. Wal mujtahidin, na watu wana ijtihad min alulama wa ghairihim. Wasad الثغور وعمارة القناطر، يعني سد الثغور ni kuziba. Mathalan lau kuna daula ambayo kati yetu sisi na wao kuna jambo limetokea, au kuna mtu wetu ameua mtu wao, sawa, na ataka kusaidiwa ili kulipa ile fidia, sasa inaweza kutumika. Au daula na daula, sawa, ile inaitwa mudarat. Yaona sisi hatuwezi kupambana na hawa watu kwa sasa, unaweza ukatoa katika ile mali ukawapa ili ittiqaa sharrihim, kwa kuepukana nini na shari. Lakini hili si la kuendelea maisha. Pale tunapojikuta imefika time tuna uwezo, hatutoi tena vitu kama hivi. Hiyo mfano tu katika saddi thughur. Wa imarati alqanatir, na kuimarisha qanatir, mfano njia hii, kuziba sehemu ambazo kuna drainage zile, yani alhasil masalih amma, masalih amma almuslimin. طيب، mijengo ya دور الأيتام مثلا أو بيت المال المسلمين وغيرها. وقول الله مما أفاء الله عليك. طيب، وسهم. Kwa hivyo fungu la kwanza masalih almuslimin katika mafungu ya Mtume walirasul. Wasahmun lidhawi alqurba, fungu la pili ni wale watu wa karibu, yani bimaana ali baiti wa hum Banu Hashim wa Banu al-Muttalib, Banu Hashim na Banu al-Muttalib, yule ambaye ni ghani wal faqir, au tajiri maskini, kubwa mdogo, wote sawa, wote sawa, illa adh-dhakar wal untha, kwamba mwanamume na mwanamke hawapewi sawa sawa. Tayib, nasema fa inna lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, kwa sababu mwanamume anapata mafungu mawili kama mirathi vile, dhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Tayib, روى جبير بن مطعم قال لما قسم رسول الله سهم ذوي القربى، Mtume alipogawanya sahma dhawi alqurba, fungu la watu wa karibu, yani wale wa jamaa zake katika Bani Hashim na Bani al-Muttalib, ataitu ana wa Uthman ibn Affan, nimekuja mimi na Uthman. Faqul ya Rasul Allah, amma Banu Hashim la nunkiru fadlahum lilmawdi' alladhi wada'aka Allah minhum, ama Banu Hashim hatukatai wala hatupingi fadhila zao, Kutokamana na utukufu wao ambao Allah amekuweka wewe, yani kwamba Allah amekuchagua wewe katika Bani Hashim. Lakin fama balu ikhwanina au akhwanana min Bani al-Muttalib a'taytahum wa taraktana. Haya, mbona umewapatia Bani al-Muttalib, kwa nini ukawapa wao ukatuacha sisi? Wa innama qarabatuna wa qarabatuhum wahida. Yani ule ukaraba, ujamaa wetu sisi na wao ni moja tu. Bani al-Muttalib na sisi tuko sawa. Faqala, mtume akajibu, amma Banu Hashim wa Banu al-Muttalib fa shay'un wahid. Banu Hashim na Banu al-Muttalib ni kitu kimoja. Washabbaka baina asabihi, yani hakadha, akalinganisha vidole vyake viwili, tashbik, kwamba hawa ni wamoja. Kwa hivyo takhsisi ya hawa bila wengine ni kwa sababu wote ni ukaribu wa mtume mimbani kuliko Bani Abdi Shamsin wa Bani Naufal. Bani Abdi Shamsi ndio kabila la Uthman wa ghairi. Kwa hivyo fungu la pili linapewa nani? Qaraba, dhawil qurba ambao ni Bani Hashim na Bani Abdul Muttalib. Sawa? Tayeb. Fungu la tatu, wasahmun lilyatama. Sahmun lilyatama, fungu lingine wanapewa mayatima. Na lillahi khumsahu walirrasuli walidhi alqurba waliyatama. Na yatima ni nani? Man huwa alyatim? Ambaye hana baba na haja baligh. Sawa? Kwa hivyo ukiwa umebaligh wewe, si hata ukafiwa na babako na mamako, wewe huhesabiwi katika mayatima. Tayeb, na wanasema min babil faida, yatima kwa mnyama ni yupi? Ambaye hana mama. Yatima kwenye mbuzi, ng'ombe ni yule ambaye hana mama. Kwa sababu si unaweza ukachukua mbuzi wako ukampeleka tu kwa fahali, wale beberu likavuruga likamwaga vitu, haya kenda zake. Mtoto akashika mimba yule, tazaa, hajui baba, sio mama ndio anayehangaika. Hivyo yatima inda alhayawan man faqada umma, lakini kwa mwanadamu yatim ni yule aliyekosa baba, wa huwa duna sin albulugh. Akishakuwa amebaligh khalas, la yuaddu yatima. Naam. Wa sahmun lilmasakin, na sahm fungu lingine linapewa maskini. Na yatiman qad yakunu ghaniyan wa qad yakunu maskin. Yatima, na hili ni jambo muhimu sana watu wafahamu kwamba kuna mayatima matajiri, si kwamba kila yatima yeye ni maskini. Kuna mayatima wazazi wao walikuwa na pesa, wamewaachia urathi, majumba wanayo. Wengine hupata watu wema wakawa wahifadhia mpaka wakifungukiwa au akili zao zimepanuka, wamekuwa wakawakabidhi mali zao. Na wengine hupata mapapa wakazivuruga zile mali. Na hawa watu hawa Allah amewaandalia adhabu kali siku ya Kiyama. Alladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma inma yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Matumbo yao yanakula moto wa Jahannam, Allahu musta'an, na wataingia moto wa sa'ir.
Moto mkali sana. Kwa hivyo ikiwa Allah amekujalia wewe ni msimamizi wa mali al-aitam, mche Mwenyezi Mungu katika hilo, maana hiyo ni majukumu makubwa sana. Na hujakatazwa kutumia bil ma'ruf, kutumia bil ma'ruf, wamlea yule, wewe hali yako ni taaban, hohe hahe, sawa, la bas yani, lakini bil ma'ruf, matumia pale, nunua kama ni mboga, kama ni chakula, yule yatima yupata na wewe watoto wako wanapata, lakini si wewe usifanye israf. Wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, waman kana ghaniyan falyasta'fif waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Kiwa wewe ni ghani, basi usishike mali ya yatima, bali kinyume wewe iktasib ajra katika ile chako, umsaidie, unapata ajri inda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini unapokuwa wewe unacho, afwan, wewe ni muhtaji fakir, basi tumia, lakini bil ma'ruf. Si bana, si weekend bana kai draw 100,000, si tuenda kuspendi sote, nenda huku na huku na huku, la, ili kwamba wakikua wasipate kitu. Naam,
Na wale wanaojenga vituo vya mayatima kama wale wa Madina ili kama biashara au
huu ni msiba mwingine. Lakini kuna watu ambao huwa hujenga vituo vya aitam si kwa malengo ya kuwasaidia, bali ni malengo ya kujisaidika wao. Ishakuwa biashara. Na sisi tushatembelea baadhi ya vituo fulani, tumeona. Na yule yatima lau angelikaa na mamake peke yake, pengine angeliishi katika hali ya maisha mazuri. Lakini wewe unakwenda unachanganya mayatima 50, 40, 100, alafu kisha unawatesa, au kisha ili upate wewe chumo zaidi, vitu kila vikiletwa pale wewe wazipiga tu. Mwingine kuna mahali tulifika, yule mama tulipewa habari, wallahu aalam, ana duka lake hapa mjini. Sasa Ramadhani watu waleta vitu vikiletwa vipelekwa dukani kule, ndakuuza, kishabwaga tu inageuzwa tu, geuzwa. Hii makosa yani. Laala kaingia katika hii dhulma, yakuluna amwalahum dhulman, na dhulma. Ikiwa ni kwa njia labda pengine mtele mwingi ukaona utaharibika, wacha tuuze mtele tununue mafuta, hayo mambo mengine. Lakini si wewe taktasib amwalahum, wewe zile vitu vao wavilotea wao wafaidike wewe, au nyinyi hamjastahiki hizi, mstahiki vitu vingine. Hamjastahiki kula nyama nyinyi na makuku, nyinyi mstahiki kula maharage na mtele wa kitumbo. Hamjastahiki kula mapishori. Hivyo kauza pishori ukawanunulia kitumbo kwa sababu utapata faida zaidi. Ni hatari. Na wengine wanakosa kuwalea wale mayatima namna wanavyostahiki kulelewa. Umeona? Yaani mtu anachokosanya ni chuo, ni banati labda pengine, lakini banati wale wale mara kawaletea mabeberu pia kawekea karibu pale mafahali. Sasa wewe utalea vipi wewe watoto wa kike na kiume pamoja? Makosa. Wale wewe kuna makati mahali sehemu fulani tumetembelea sehemu za Jomvu kule, baada ya asri tukifika kule tutakuta vijana siona wajua tena jogoo, sio akitaka kuku fanya nini? Vijana wapita pita tu pale, banati wanakaa, wengine wanakuja wakakaa kama benchi pale waka. Sasa washangaa, sasa hawa watoto wa kike walelewa vipi hao?
Hiyo heshima watainukia vipi dini yao na ihtiram ikiwa wanaume ni hao? Mwisho wao utasikia watu wa mimba wameharibiwa, wamefanya kazi. Sasa umelea nini? Lengo la kuwakusanya hapa ni nini? Ni kuwalisha tu. Riziki yao hata wangekaa kwa majumbani kwao wangefanya nini? Ingekuja tu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Na maulama kama alivyosema Ibn Uthaymeen rahimahullah, hasa mlango huu wa kafalat al-aitam, sema njia bora ya kumlea yatima ikiwa waweza kumchukua wewe mwenyewe ukakaa naye kwako nyumbani, ukamlisha unachokula wewe na wanao, ukamvisha unachovaa wewe na wanao, hii ndio afdal tariq. Umlishe unachokula, wanachokula watoto wako watakula, watakachovaa wanao watavaa, watakachosoma watoto wako na wewe wafanya nini? Wasome. Afdal tariq liriayati al-aitam, njia bora kabisa. Na hii ndio ukamilifu wa ile kafala kama alivyosema Mtume, ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na yule anayewalea mayatima kama vidole hivi viwili peponi. Kwa hivyo kuna fadhila kubwa sana ya kumlea yatima, lakini umlee malezi sawa, malezi maadini mema, kama unavyopenda watoto wako wainukie katika hali ya environment mzuri na akhlaqi mzuri na tarbia, hata aitam vile vile kwa kusudia hivyo hivyo. Na maulama, baadhi katika maulama wa tarbia, wao hawaoni sawa watoto kuwakusanya pamoja aitam. Yani wewe uchukue yatima huku, yatima huku, markaz al-aitam, kwa sababu kiakili wanainukia katika hali ambayo huenda akili zikawa si sawa, au wakawa na dhiki, wakawa hawana raha, kwa sababu kila ajaye au kila waonaye au mayatima hawa, mayatima. Sasa angalia wewe mtoto wa miaka 10, 12 ashasikia yatima, ashaelewa maana yatima hana nini? Hana baba. Saa zote atakuwa na huzuni. Lakini wewe ingelikuwa yule yatima pengine umemchukua miaka 4, miaka 5 au 3, wamlea kwako nyumbani, atajuaje ni yatima? Labda apate wambea huko nje, sio? Wewe mlea kama mwanao, akuita baba, mke wako amuita mama, wamlisha, mvisha, mnapotoka na watoto wako uko naye, yani haoni tofauti, haoni tofauti. Lakini unapowakusanya pamoja tayari zile akili tayari zinakuwa vingine. Haya ni maoni ya baadhi ya ahli ilmi wa tarbia, lakini biikhtisar kwamba njia bora ya kumlea yatima, mchukue wewe, kaa naye kwako nyumbani, ish ma'ahu kama taish ma abnaik. Shona. Na hapo ndipo utakuwa kweli umefanya jambo la maana. Lakini si kwamba wewe kila mwezi wapeleka unga wa sima tu kwenye markazi ya aitam, mara umekaa kaa utinda mbuzi wako, utapata ajira, lakini haitakuwa sawa na yule aliyemchukua yatima akamlea nyumbani. Naam, imsah ala ra'si alyatim. Katika sunna tunaambiwa tu, ukisikia moyo wako mzito, una huzuni, mshike kichwa yule mtoto yatima. Sawa, mshike kichwa. Anataka hanan. Hanan. Na wanasema kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kuongea hivyo, hakuna sehemu bora mtoto anapojisikia raha kama ukimshika kichwa. Teze naye, ukambusu kichwa. Imsah ala ra'si al-yatim. طيب، ثم قال رحمه الله وسهم لأبناء السبيل.
Na sahmun, fungu lingine la abna as-sabil. Abna as-sabil au ibn as-sabil ni yupi? Kullu man yuridu al-khuruj ila safarin mubah, yoyote ambaye anayetaka kutoka katika safari ya mubaha, tafuta ilmu, tafuta kazi, sawa, wala hapati zile masarifu ambazo zitakazomfanya aweze kusafiri. Tayib, na ikiwa yupo tayari katika ile njia, huyu Ibn Sabil pengine hali imemsonga, anastahiki kupewa nasibu, hata lau kwao alikuwa ni tajiri, sawa. Hata katika sinfu ya zaka si yuko Ibn Sabil. Sasa hata ikiwa yule Ibn Sabili kwao ni milionea, lakini hapa ameishiwa, ametoka Nairobi, ametoka wapi kuja kutafuta ilmu, kuja katika mambo safari zake za mubaha, mara akapurwa akapokonywa. Sasa huyu utaja kuchukua katika zaka akapewa. Mwajua tena hali zinatofautiana sasa hivi, mambo kidogo mepesi, sio? Atapiga kama ni simu, atachukua simu ya mtu, pigie babake, kwa mtu ana uwezo, atamtumania M-Pesa, au atatumania nenda benki katoe, sawa. Lakini alhasil lau imefika wakati pale alipo hakuna budi, hakuna njia, hata walau kana ghaniyan fi baladihi, huyu anahesabika nani? Ibnu sabil, na anastahiki kupewa nini? Kupewa zaka au kupewa fungu katika fungu la nini, la ile khumus. Khumus. Mashia na wao wakajipa kwamba wao wanastahiki khumus kwa kuwa wao ni Ali Bait, sawa. Wanasema pia sisi tuna haki ya hii khumus kwa sababu sisi ni katika ulil qurba. Wala ukiwauliza silsila zao hawazijui. Wakajivisha vilemba vyeusi na vilemba vyeupe. Vile vilemba wajua vina daraja. Vile vilemba vile viko category vile vile. Sio kaona labda watu wajivalia tu vilemba hivi. Ile kuna wale hawa alibeiti, kuna wale ambao ndo mashehe za kuwa si katika alibeiti lakini mashehe. Vile vina sura zao. Hata hizi vilemba vya green watu wanavaa vile pia zina daraja zao. Sufi zile ni shiar, sio nembo. Nembo utasikia tarika hii vilemba vao kala hii tarika hii, na mashehe zao wana vilemba vao maalum. Hata sufi, yani sufia pia. Usione kila mtu akivaa kilemba tu amvaa tu kilemba tu. Kama bwana harusi anapokuja kwa akavishwa kilemba, zile zina hadhi. Na ukivaa kilemba ambacho si hadhi yako pia inakuwa kesi hiyo. Wewe una adabu, una heshima. Wewe hujafikia level hii. Sawa? Tayib. Qala rahimahullah wa yuqsamu malu al-fai'i ala khams firaq. Sema na hugawanywa mali ya fai. Fai kama tulivyosema ni ile mali ambayo iliyopatikana min ghairi qitalin, bila nini? Bila kupigana. Mathalan Waislamu labda wamevamia katika mji, sawa, wale mabwana wakakimbia, hakujawahi kupigana, wakaacha mali zao wakaenda zao, ile inaitwa fai. Lakini ikishatangulia mapambano inaitwa nini? Ghanima, ghairi qital. Tayib, sema mali ya gawanywa mali ya fai makundi matano. Fayusrafu khumsuhu ala man yusraf ilayhi Khumsul ghanima. Sema ile khumus ya fai, kumaanisha ya kwamba yani ile khumus inagawanya vile vile khumus. Sasa ile khumus ya fai inatumika kama vile ambavyo mali ya ghanima inavyo, ile khumus ya ghanima inavyogawanywa. Sasa kumbaki mafungu mangapi? Manne, sawa. Sasa haya manne kama alivyosema kabla tuingie, na Allah sema nini? Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakin wabni sabil, kama vile ambavyo ilivyogawanywa ghanima. Tayib, wayu'ta arba'atu akhmasihi. Sasa ile mafungu manne katika ile khumus yanapewa lilmuqatila, wapiganaji, wa fi masalih almuslimin, na katika maslaha ya Waislamu. Na kugawanya sasa sinfi au kugawanya namna ya kuigawanya fai, haya mafungu manne Mtume alikuwa akigawanya haithu yasha, namna anavyotaka yeye, ma'al khumus wa ba'da. Haya pamoja kwamba kuna aqwali, kauli na moja inasema ya kwamba inagawanya kwa maghanima vile vile mafungu matatu ya lilfaris na fungu moja lirajil. Faris maana yule aliyekuja na kipando japokuwa hajapigana nacho, sawa. Tayib. Na wengine wanasema inarudishwa kwa masalih ya Waislamu kama khumus, ile fungu khumus min al-khumus ambayo mudhaf ila Rasulillah. Tayib, alhasil wallahu aalam. Wengine wanasema ya kwamba inagawanywa vile vile kama ghanima, na wengine wanaona ya kwamba waliul amri ndiye anayeona maslaha namna ya kugawanya nini, ya kugawanya fai, kwa sababu fai kidogo imetofautiana na nini, na ghanima. Hamujapigana hata kama mmetoka kwa hilo, lakini hakujatokea mapambano. Kwa hivyo yeye ndiye anayeona lipi ambalo ni maslaha katika ile mali ya nini, mali ya fai. Inshallah naktafi bihadha, wallahu a'lam. Adhan, kisha baada adhan kama kuna swali.